Na mambo kama haya. Ahmed Ally, kama uko tayari unanisikia mzee, mambo vipi?
Bwana, niko sawa sawa, leti sawa.
Eh bwana, safi. Umesema ndio mnaelekea kwa ajili ya hiyo mechi ya baadaye dhidi ya Kipanga, eh?
Nasema
Ndio mnaelekea kwa ajili ya hiyo mechi dhidi ya Kipanga, eh?
Ya, ndio tunaelekea uwanjani hapa, tunakaribia Amani.
Sawa, tuambie kuhusiana na mchezaji Dejan, nini kinaendelea kwake?
Kuhusu mchezaji Dejan, tutatoa taarifa rasmi pale ambapo maliza kufanya tathmini yetu ndani ya taasisi, lakini taarifa tu ya haraka tu ni kwamba Dejan ameondoka hapa kambini visiwani Zanzibar na amerejea Dar es Salaam, na kwa taarifa ambayo ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii ni kwamba si mchezaji tena wa Simba kwa madai ya kwamba mkataba umevunjika baada ya Simba kutimiza baadhi ya matakwa ya kimkataba. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutakaa na kuangalia ni kitu gani ambacho kimepelekea kuvunjika kwa huo mkataba, na baada ya hapo sisi tutatoa taarifa rasmi na kuchukua hatua stahiki kwa kile ambacho kimetokea.
Mnaona kwamba vurumai iliyotokea hivi karibuni huko Zanzibar, yeye na mchezaji mwenzake, ni sehemu ya hilo tatizo lake kuondoka?
Halina uhusiano, kwa sababu ukitazama statement ambayo ameiandika ni kwa sababu za kimkataba. Sasa vurumai ya uwanjani sio masuala ya kimkataba, na masuala ya pale uwanjani siku ile yaliisha pale pale siku ile na kila kitu kikawa kiko sawa. Kwa hiyo haihusiani hata kidogo, na kama itafikia wakati mchezaji atahitaji kuondoka ndani ya klabu kwa sababu ya vurumai ya uwanjani, basi ni mchezaji ambaye huo ukomavu. Lakini ukitazama alichokiandika yeye ni kwa sababu za kimkataba ndizo ambazo zinafanya kuondoka ndani ya Simba Sports.
Mahusiano yake na benchi la ufundi yalikuwaje hapo kabla?
Mahusiano yake yalikuwa chanya sana, yalikuwa mazuri mno, kila kitu kilikuwa kiko sawa hapo hata kidogo. Mahusiano yake na benchi la ufundi, mahusiano yake na wachezaji wenzake, japo alikuwa hajazoea sana wachezaji wenzie, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ilikuwa anazoea mchezaji mmoja mmoja na maisha yalikuwa yanakuwa mazuri kwa upande wake.